Umeamua kuchagua njia mbaya, Amina. Sasa nitakufurahisha. Ndiyo kaka. Habari yako? Safi. Sasa yule mtu niliyokuambia amenibia pesa zangu nimempata sasa. Okay, sasa kaka. Oti, uko wapi? Nakuhitaji nyumbani. Na nataka unipeleke kituo cha polisi. Na shida kidogo hapo. Okay, jitahidi ufike on time. Ni haraka, ni muhimu pia. Amina, utakwenda kukiona cha moto.
Mume wangu, umekula?
Ulienda wapi?
Samahani, nilikuwa nimeenda dukani.
Hivi unajua toka umeondoka hapa imeshapita zaidi ya masaa 3.
Kitu nilichokuwa nahitaji kwenye haya maduka ya jirani hapa nilikosa. Kwa hiyo ikabidi nisogee mtaa wa tatu kutoka hapa, ndio maana nimekawia kurudi.
Aha, kiko wapi hicho kitu ulichoenda kununua?
Eh?
Kiko wapi?
Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Ina maana nimekosa hata jibu la maana la kumjibu. Sijui atanifikiriaje. Alo? Kenny? Nani bebi wako?
Una shida gani?
Hamna kitu, niko sawa tu.
Unajua nakujua vizuri sana. Hebu niambie ukweli, una nini kinachokusumbua?
Sina shida yoyote. Ningekuwa na shida ningekuwa nimesha kutaarifu. Niko sawa.
Una uhakika hauna kitu? Sawa.
Ah, shoka msala huo. Ah, bwana mambo usije muda huu unakuja kufanya nini wewe mtoto unataka kunitia lawama mimi. Ah. Vipi bro?
Asa wewe bro vipi? Nini kilichokukimbiza kule ndani?
Mimi nimejitahidi kugombelezea lakini ugomvi unaonekana ushakuwa mkubwa. Sasa mimi nafikiri nitafanya nini pale?
Au utafanya nini ukikimbia kule ndani ule ugomvi unamhusu nani sasa?
Mimi haunihusu tena hapo. Hivi unafikiri brother, pale ukitokea wameuana wale pale naweza nikapata kesi mimi hapo?
Ah, sasa endelea kukaa hivyo hivyo nje. Wauane kweli afu uone msala utakuwa wa nani?
Kwa hiyo hapo unaweza ukaniangukia mimi, sio?
Wewe unadhani utakuwa wa nani? Wa jirani yako? Bro, unashindwa kuwa mstaarabu, unashindwa ku Kwa nini unagonganisha sasa magari sehemu moja? Eh? Ah ah. Tulia. Tayari nishaamulia ugomvi.
Kweli?
Yule mkorofi ameshaondoka, lakini siku nyingine kuwa makini. Utakuja kufanya utengeneze matatizo hapa ndani, watu wauane.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Unamwona yule mrefu mrefu yule, sawa? Yule mrefu mrefu yule. Yule mrefu mrefu mimi ni demu yaani ni mdogo wake na rafiki yangu. Umeshanielewa? Yaani mshikaji wangu yule ni mdogo wake. Sasa mimi sikuwa na miadi naye yoyote siku ya leo. Yaani nashangaa sijui kwa nini kaja yani sio. Afu yule demu mwingine mimi ndo ananiweka mjini. Umeona?
Sasa hauna miadi naye, tayari umeshamuelekeza kwako. Nadhani akikumisa aende wapi? Bro, ukishajijua wewe ni muuni, hauwezi kuwa na mwanamke mmoja. Hakikisha ueleti kwako. Wapeleke guest huko. Mbona kuna magesti mengi tu?
Nzima.
Ona sasa. Sasa hivi unataka kutusababishia matatizo humu ndani. Watu waje wauane, tubebwe tupelekwe polisi. Hivi unafikiri wakiuana humu sisi tutaachwa? Na sisi pia tutachukuliwa, tutapelekwa polisi kwenda kutoa ushahidi. Kuwa makini bana bro. We ni mtu mzima sana. Alafu hauishi peke yako humu ndani, wengine wameshapumzika.
Poa bwana, shukrani bwana. Kaka yako alifanya la maana kukuleta hapa.
Nazingua bwana.
Usinichambe sana basi mwanangu, nishakuelewa. Wewe nenda. Unataka kujifanya mwalimu, unanifundisha kitu gani? Mimi mwenyewe najua kila kitu nini cha kufanya. Najua mwenyewe mimi, ungewaacha ningejua mwenyewe nafanya nini. Huyu mtu mchamwambia usije. Ah, wanawake wengine jamani ving'ang'anizi aisee yani.
We Beyonce. We Beyonce. Beyonce. Wewe. We Beyonce. Wewe, kuna shida gani? Hebu fungua mlango. Au amechanganyikiwa huyu? Sasa kama ndio mpango wako kuniua kwa pressure, mimi hutoniua. Sifi mpuzi mkubwa wewe. Wewe umeshakuwa mtu mzima unashinda kama unakuja unajieleza kama una shida, si unasema watu wanajua una shida gani? Eh? Wewe Beyonce wewe. Hebu fungua mlango bwana. Wewe. Wewe ni nini huyu?
Kwani kuna nini mume wangu?
Vipi yote? Umefikia wapi kwenye jambo langu?
Kila kitu kwa upande wangu mimi kiko sawa. Nimejaribu kufuatilia na kujua kwa kina sana, na nimefanikiwa kujua details nyingi sana ambazo zinahusu ile familia. Nimefanikiwa kufahamu mpaka muda wao wa kupumzika, muda wao wa kula, mpaka muda wa kuingia kazini na kurudi nyumbani. Mfano, jamaa huwa anaenda kazini saa 1 asubuhi na nusu na kurudi saa 12 na robo. Pia upande wa Loveness, yeye huwa anachelewa kidogo kuamka, huwa anaamka saa 2:30 mpaka saa 3, lakini yote haya ni kwa sababu ana muda wa kazi pale ndani. Na Kuna huyu dada wa jamaa, yule mtoto wa kike yule, kidogo sikufanikiwa kupata details zake kiundani, lakini nikinaonekana ni kidada fulani chenye mambo mengi, kidada cha mjini tu kisumbue.
Oh, kazi nzuri sana. Lakini umewezaje kupata taarifa zote hizo?
Oh.
Maana taarifa zako zimekuwa nyingi sana. Na unanishangaza, yani wewe umewezaje kufahamu hivyo vitu vyote?
Nimefurahi sana kukutana naye. Unajua una muonekano mzuri sana.
Niache bwana.
Unajua sijaamini kama kweli ungeweza kufika hapa.
Eti.
Yaani nimefurahi sana kwanza kupata nafasi ya kuwa karibu naye. Unajua ni mwanamke anayekupenda sana. Unazidi sana kujifungia mle ndani. Kuna muda natamani kupata saa wa kuwa zaidi karibu na wewe, lakini muda wote uko ndani tu. Sasa nafikiri utapata vipi muda?
Si unajua tena pale nyumbani bwana. Dada huwa aniruhusu kutoka mara kwa mara. Otherwise labda naenda dukani.
Kwa hiyo lakini vipi mimi naweza kuja pale?
Unaweza kuja labda muda mchana. Kwa sababu kaka huwa anatoka asubuhi sana. Ila dada huwa anatoka saa 3, saa 4 na mdogo wake ni mtu kutoka saa za kaa wiki hajarudi nyumbani. Kwa mara nyingi huwa mchana nabaki mwenyewe tu.
Kwa unataka kuniambia kwamba nikija napata tunda langu?
Bwana.
Lakini sio nakuja afu unanizingua.
Siwezi.
Kweli? Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo naweza nikafaidi tunda. Unajua ni mrembo sana.
Oh, kazi nzuri sana. Umetisha, sikutegemea kama unaweza kufanya kitu kama hicho. Nadhani kwa sasa hivi tutajua ni wapi tunaanzia na wapi tutamalizia. Kwa taarifa ambazo umenipatia, umetisha. Niseme umetisha kaka.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua unapokuwa na plani yoyote endelevu lazima upate mwizi uliokuwa sahihi.
Kaka, niseme umefanikisha jambo kubwa sana, kwa sababu sasa hivi tutakwenda kujua system zao zote na tutajua tunaanzia wapi.
Kabisa.
Fantastic sana. Umefanya kitu kikubwa.
Habari za asubuhi mume wangu. Mume wangu, mbona nakusalimia uniitikii? Unataka tuianze siku vibaya asubuhi yote hii? Una shida gani kwani? Sijakuzoea hivyo ujue. Eti.
Love. Unajua mimi na yeye tumeishi kwa muda mrefu sana. Toka kwenye mahusiano ya kawaida mpaka sasa kwenye ndoa.
Kwa hiyo nakujua vizuri sana. Yaani nakujua huwezi kunificha kitu chochote.
Hebu niambie, unanificha nini?
Hamna chochote ninachokuficha. Na hilo swala si tulishalizungumza. Na kwa nini nikufiche mume wangu? Eh?
Hakuna kitu.
Naweza kufanya hivyo kwa mtu yoyote yule, lakini sio wewe. Kuwa na amani. Wasiwasi wako nini kwani?
Haya. Siku utakayojisikia kuniambia, utaniambia. Beyonce. B. Beyonce.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Wewe. Huyu mwenzio ana shida gani?
Hajatoka. Huyo Beyonce jana nianzie wapi? Jana aligombana na mtu wake, mpenzi wake. Kwa hiyo ndo akapigana, akapigwa, ndio maana unaona katika hiyo hali hiyo toka jana. Simuelewi. Za asubuhi dada.
Salama, umeamkaje?
Salama tu, sijui.
Beyonce bado hajaamka tu au ametoka?
Ngoja niende nikafungue mlango. Dada, kuna mgeni wako hapo nje.
Mgeni wangu?
Yupo hapo nje anakusubiri.